Na ushindani kwenye game la muziki wa Bongo Flava unaonekana umezidi kuwa mkubwa sana.
Sana sana sana. Alafu by the way watu wanalinganisha sana hawa watu watatu, Harmonize, Diamond Platnumz na Alikiba.
Kabisa, yeah. Kabisa, na sasa hivi inaonekana ushindani umezidi kuwa mkubwa kwa sababu Harmonize sasa hivi ana moto eh?
Na moto, na unaweza kuona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo hata Diamond Platnumz mwenyewe anakuwa anamuhofia huyo kijana. Unajua zile, na kama tukikumbuka hapo nyuma kwamba kipindi ametoa wimbo wake wa Uno, Diamond Platnumz naye akaachia wimbo wake Babalao.
Sana sana.
Unaona zile?
Kabisa, yeah.
Sasa hivi tena akaachia kushoto kulia, Diamond Platnumz akaona isiwe kesi.
Ne. Akaachia ngoma leo ambayo inajulikana kwenye la sound.
Akaachia ngoma ambayo ni jina la Sound.
Yes.
Kwa unaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Diamond ana hofu.
Lakini Alikiba pia ana hatari.
Alikiba sio kwamba ameachwa mbali, hapana. Yaani unajua wanasema kwamba ukimya mwingi au kina kishindo kikubwa.
Na kimya kingi kina kishindo kikubwa. Na Alikiba of course sasa hivi ana tour yake na anasema kwanza kuna kitu ambacho anakuja kufanya kwenye mziki hajawahi kufanya tangu afanye. Kwa sasa hivi unajua ana tour yake inaitwa Unforgettable Tour, si ndio hivyo?
Lakini inavyosemekana kwamba ile tour kwa upande wa Mwanza imeahirishwa.
Ndio imeahirishwa, ilikuwa itakuwa ifanyike kule Mwanza, lakini anasema ameahirisha, ambako pia akatusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikiba akasema, akaandika ujumbe huu kwa mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema, kutokana na masuala mbalimbali ya kiserikali yanayoendelea jijini Mwanza kutoka sasa mpaka kilele cha siku ya uhuru wa Tanzania, imepelekea kufikia maamuzi ya kusogeza mbele matukio ya Unforgettable Tour Mwanza mpaka nitakapotangaza tena tarehe mpya ndani ya mwezi ujao. Hivyo nimeamua rasmi kwamba Alikiba Unforgettable Tour tunaenda kuizindua mkoani Tabora aka Toronto. Akaandika ujumbe huu akasema pia shughuli zitaanza rasmi kuanzia Jumatano hii mpaka siku ya Jumamosi ya tarehe 30 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kwa kiingilio cha shilingi 10,000.
Sawa kabisa. Sawa.
Akasema utashuhudia mambo makubwa kwa mara ya kwanza tangu nimeanza muziki. Taarifa zaidi nitakuja nazo baadaye. Ni ujumbe ambao alikuja kuandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Sawa.
Unajua?
Kwa hiyo kutokana na hicho kitu tunaona kabisa kwamba huyu naye sio kwamba amekaa kimya, lakini ijapokuwa kwa sasa hivi midomo za watu, maneno mengi kwa watu wanawashindanisha watatu hawa, lakini hasa zaidi ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Ndio. Sasa kikubwa ambacho kimefanyika, hebu tusanue kuhusiana na uso kwa uso hii hapa ya mtu mzima Alikiba kwenye stage moja na Harmonize.
Yeah. Lakini unajua Richa kwamba hawa watu wawili watakutana pale. Unajua Alikiba pamoja na Harmonize ni wasanii wakubwa sana, au sio?
Sana sana sana.
Sasa kuna tu maneno tu chini chini ambayo tunasema kwamba design kama bei yake imekuwa ni ndogo sana, ukizingatia wale ni wasanii wakubwa.
Unajua
Watu wakamwongelea sana Harmonize kwamba Harmonize katoka kwenye shows 10,000 10,000, 30,000, 50,000, unajua zile mpaka show kashuka mpaka show 3,000, alafu ukizingatia wapo wasanii wengi, unaona
Mpaka show za 3,000 saa hizi. Unajua watu wana Instagram, watu wanaongea sana. Yaani kila mtu anasema la kwake. Yaani ukiangalia kwenye posti mfano ambazo wanaziposti Tigo Fiesta, afu ukaangalia pale wanacho comment watu, yaani design kama watu wana yaani Harmonize anapanda kwenye stage alafu kiingilio kinakuwa kidogo hivyo, alafu wasanii ni wote Alikiba ndani, Harmonize ndani. Lakini pale pia ile ni biashara kwa sababu unajua watu uwanja ni mkubwa na watu watakuwepo wengi sana.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo ni biashara tu.
Unajua hiki kitu hata Diamond Platnumz kama ukifuatilia sana kwenye interview zake moja alishawahi kusema kwamba yeye yupo tayari kupiga show hata bure.
Ndio.
Unaona?
Ndio, ya. Kabisa.
Hata bure, ili mradi ametengeneza trust kwa mashabiki zake.
Sana, sana, sana.
Unaona? Kwa hiyo sio kwamba tu kila show lazima upate pesa nyingi, unaona?
Kila show upate pesa, faida kubwa, unajua.
Kwa hiyo kuna show zingine za kuonesha trust kwamba mimi nina mashabiki na nawaburudisha mashabiki au nawafanyia kile kitu ambacho wanataka mashabiki.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unajua zile?
Sana sana.
Kwa hiyo watu tu wasiseme kwamba Harmonize kampiga show hela ndogo na nini. Inawezekana hata asilipe kabisa. Unaona?
Lakini akafanya show, of course, na inatokea.
Akafanya show. Unajua kwani pale Mbagala ilipo?
Hamna, alifanya mbona mwenyewe, alifanya bure kabisa pale.
Alifanya bure, maana hiyo ni kuongeza trust, unaona?
Sana sana.
Unaongeza trust kwa mashabiki, unaongeza trust kwa watu ambao wanakufuatilia na vitu kama vile. Unajua hiki kitu watu walikuwa kama vile wanazania hakitowezekana, unajua zile?
Ya.
Watu walikuwa wanadhania ni maneno tu, ni design kama watu tu wanaongea lakini hayana ukweli ndani yake, unaona?
Ndio. Ya.
Lakini kweli sasa hivi tunaona kabisa kwamba imetangazwa rasmi kwamba Alikiba pamoja na Harmonize watakutana kwenye dimba wakiwa wakiperform wote kwenye jukwaa moja.
Ndio.
Kitu ambacho Watanzania wengi wanaona kama vile ni ndoto, lakini ndio hivyo imeshakuwa, unajua zile?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Na itakuwa kwenye show ya Tigo Fiesta mwaka 2019.
Ya pale viwanja vya Uhuru pale.
Ya kabisa, jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 8, na itakuwa ni balaa lingine tena.
Kwa
Ya.
yeah.
Kwa hiyo ni kama hivyo unavyoona kwenye stage siku ya tarehe 8 atakuwepo Alikiba, pia ni wasanii wengi sana pia kina Rich Mavoko pia naye atakuwepo pia.
Rich Mavoko, Maua Sama, wanajitu Kuna mwingine anaitwa Princess of Africa.
Unajua Of course.
African Princess Nande huyo.
Ama nini? Sasa ni watu ambao watakuwepo kwenye stage ya Tigo Fiesta mwaka 2019. Kwa hiyo ni bonge moja la show, tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba tunakusogezea update zote.
And by the way, nahisi hii show itafunika. Unajua hii show mimi naweza nikasema kwamba itafunika kwa sababu gani?
Sana sana. Sana.
Kwanza kiingilio ni kidogo, unajua zile, na Watanzania wengi maisha yetu ni ya chini, ya kawaida, si ndivyo?
Ndio, yeah. Ya kawaida. Yeah.
Sasa kiingilio kama kile unaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo watu wote wataenda, ya the same time shangwe itakuwepo kiasi gani, kwa sababu wasanii ni wengi, unaona zile?
Kabisa. Wasanii afu leo ni wakubwa.
Alafu wasanii wakubwa.
Unajua unapomzungumzia Alikiba unazungumzia mtu mkubwa sana, ujue, na unapomzungumzia mtu kama Harmonize pia atakuwepo pale ndani. Watu kama Aslay pia atakuwepo mule ndani. Unajua ni wasanii fulani ambao wana mashabiki wengi pia, of course, yani kufunika hii hapa lazima ifunike, unajua?
Sana, sana, sana.
Kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa sana tu, ukiongea tu ukweli, si ndio hivyo?
Sana, sana. Yeah.
Lakini pia Harmonize pia ni msanii mkubwa kabisa.
Wa kimataifa.
Yani ukitoka kwenye level ya Diamond ndo unakuja kwa Alikiba na Harmonize, ndivyo?
Harmonize. Kweli, kweli.
Watu wanasema kwamba level ya Diamond iko juu sana, unajua. Kwa hiyo ngoja tumtenge Diamond, tumwache huko, alafu sisi tuje hapa.
Tumuongelee Harmonize na Alikiba.
Yani ukitoka kwa ukimtoa Diamond huko, hapa kuna Alikiba na nani?
Na Harmonize.
Na Harmonize. Na Alikiba alifurahi sana siku alipoambiwa kwamba siku ya tarehe 8 kama utakuwa free itakuwa fresh, kama atakuwepo kwenye Tigo Fiesta 2019. Unajua alifurahi sana kwa sababu ndio siku ambayo alikuwa anatambulisha nyimbo yake ya Mshumaa.
Kweli kabisa, kweli.
Ilikuwa ni bonge moja hivi la
Alafu unajua kuna ilikuwa na maneno kwamba Alikiba ameweza kutemwa na Clouds, unaona zile kwamba ametengwa na nini.
Yeah.
Sasa kitendo tu cha yeye kwanza kuweza kuwepo kwenye Tigo Fiesta imeongeza kwamba kumbe Alikiba bwana, yale maneno ambayo Clouds ilikuwa inazushiwa na nini kwamba imemtema kwa sababu ya Harmonize, yalikuwa sio kweli.
Ndio. Tayari imeongeza trust, unajua. Ilikuwa sio kweli, unajua. Lakini pia ukiachana na hiyo hapo, Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho cha Clouds, unajua.
Ala za Roho, ya.
Yeah, ameweza kuandika ujumbe fulani hivi. Unajua Diva mtangazaji wa Clouds huyo ni mmoja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Harmonize tangu kipindi yuko WCB.
Sana, sana, sana.
Na ni mmoja kati ya mtu ambaye atakuwa ameenjoy sana baada ya Harmonize kutoka WCB, unajua?
Sana, sana. Yeah, of course. Na pia ni mtu ambaye anaenjoy sana Harmonize kwenda kuperform kwenye Tigo Fiesta
Yeah. Sana, sana, sana. Sasa yeye pia ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao unaonyesha furaha yake Harmonize kuwepo kwenye stage ya Tigo Fiesta mwaka 2019, si ndivyo? Akaposti picha kama unavyoona ya Harmonize pamoja na Alikiba akiwa ameambatanisha na akaandika ujumbe huu hapa chini akasema, wasanii wawili wakubwa pekee Tanzania na Afrika na dunia sasa hivi, yani Harmonize na Alikiba kwenye stage ya Fiesta mwaka 2019. Umeona jinsi ambavyo ana appreciate
Kwa hiyo ana appreciate kwamba ndo wasanii wakubwa Tanzania Afrika na dunia nzima.
pekee pamoja na dunia nzima. Yani Harmonize pamoja na nani?
Na Alikiba.
Ndio wasanii ambao wataperform pia kwenye stage ya Tigo Fiesta mwaka 2019. Unajua?
Inaonekana hapo kabisa ana appreciate kwamba kuna balaa zito ambalo linaenda kutokea.
Sana sana sana. Of course, kwa hiyo of course inaonekana watafunika sana, unajua?
Sana sana sana.
Na pia nimeona pia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia hakuishia hapo Diva the Boss, akaongeza tena ujumbe mwingine ambao kweli amemsifia sana Harmonize. Unajua?
Sawa.
Ameandika ujumbe fulani hivi mrefu sana, ujumbe huu hapa ambao anaonekana akiwa anamsifia sana Harmonize. Anasema tutaelewana tu kidogo kidogo, mara pap ngoma inaachiwa ya Uno ikaachiwa YouTube, tukakaa kijana akatengeneza historia kilele cha burudani cha Harmonize, wimbo wa taifa ambao ni Uno namba 1 ambao siku ya tarehe 8 ana perform pale kwenye uwanja huo wa taifa, si ndivyo? Akasema pia ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Lakini pia akaongeza pale na maneno mengi mengi pale, kwa hiyo inaonekana ana appreciate, na mwisho akamalizia kwa kumtagi Konde Boy for everybody. Unajua?
Unajua zile.
Ya, ni mtu mmoja kati ya mtu ambaye anam appreciate sana Harmonize kwa kiwango kikubwa sana.
Sana. Na kutokana na haya maneno unaona kabisa jinsi gani ambavyo yeye anamkubali, unajua?
Sana sana.
Yeah.
Diva anamkubali sana Harmonize, na hii issue alikuwa anamkubali, sio kwamba ndo ameanza leo, alianza kumkubali kipindi hata yuko wapi?
Katika record label la WCB.
Yuko WCB. Anasema kwamba mmoja kati ya msanii ambaye anamkubali sana ni Harmonize kwa sababu Harmonize kwanza havimbi. Anasema Harmonize sio mtu wa kuvimba, ni mtu fulani mnyenyekevu sana. Unajua? Kwa hiyo yani alikuwa ameanza kumkubali hata kipindi hicho, anasema yani ukinikuta mimi nasikiliza nyimbo basi unakuta labda nasikiliza nyimbo ya Harmonize. Ni nyimbo ambazo sikiliza sana. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu ambaye ame appreciate sana. Kwa hiyo Harmonize na Alikiba watakuwepo kwenye stage moja Kwa mara ya kwanza. Sasa ujue kuna kipindi fulani hivi unakumbuka, mwaka 2000 na kama miaka kama mwaka mmoja hivi au miwili nyuma, kuna kitu kilitokea. Ilikuwa kwenye msiba fulani hivi ambako Alikiba alikutana na Diamond. Wakakaa pamoja, lakini Diamond alikuwa amekaa mbali kidogo, afu Harmonize naye akakaa. Sasa walivyoenda kusalimiana pale, Alikiba, Diamond akampa Alikiba mkono, alafu Alikiba akampa mkono hivi kwa juu, yani hajampa Yani hajampa kiganja, akampa mkono kwa juu hivi.
Akamkunjia na hajampa kiganja. Kwa juu, Juu ya kiganja.
Kwa hiyo sasa Harmonize baadaye akauliza, Harmonize vipi, mbona wewe jamaa ukakausha pale? Maana Harmonize alikuwa karibu na Alikiba kabisa, lakini hajamsalimia, unajua. Harmonize akasema kwamba yani Simba mwenyewe alikuwa amenyimwa mkono, sasa mimi si ndio ningepewa kisigino kabisa.
Lakini leo wanakutana kwenye dimba moja.
Leo kwenye stage moja, tusikilizie tuone vipi, labda sasa hivi wanakuwa fresh kwa vile ametoka kule kwa Mondi au vipi, lakini let's see tuone kitu ambacho kitakuja kutokea, unajua. Ni kama hivyo. Kwa hiyo wewe dropisha comment yako hapo chini na hakikisha kwamba unagonga like na kusubscribe.